Naomba hivi, hameni Kenya, hameni Kenya kabisa, potea kabisa, upotee uende kabisa, kama unamchukia President Ruto, kama unamchukia President Ruto, hama kabisa, potea Kenya, enda Amerika, enda Japan, enda uishi na Wachinese mkule maumbo huko kabisa, enda uishi Congo kule matumbili, enda kabisa kule matumbili huko. Shenzi. Ruto si mtu wa kuchukiwa. Ukiangalia President Ruto, zile nyumba ambazo amejenga affordable house, ndugu yangu, dadangu, kama mwenyewe utumii ubongo yani. Unajua nyinyi mshazoea ghetto ghetto. Mshazoea ni maisha maskini maskini tu, mpumbavu mjinga. Ruto amewajengea nyumba safi za kisasa mingi sana. Na ni bei rahisi tu, enda pale uchukue nyumba uishi maisha yako bomba. Mbona unamchukia Ruto? Unamchukia Ruto kama nani? Mpumbavu wewe. Wewe mshenzi. Mshenzi sana. Kama unamchukia Ruto basi wewe hama Kenya. Hama Kenya kabisa. Kama unamchukia Ruto, hama Kenya, na wewe ni adui wa maendeleo. Naona nyinyi nyote sijui kuna wajinga wajinga tu pumbavu hapo wanasema Wamunyoro, Wamunyoro. Wamunyoro hawaendi popote bana. Hawaendi mahali. Wamunyoro hawa ni nonsense. Wamunyoro hakuna mahali panaenda bana. Wamunyoro ni kelele atapiga tu, atapiga kelele kisha baadaye atachoka. Mimi si mfuasi wa Ruto na mimi si mfuasi wa Wamunyoro, japo nakwambia kweli, wewe kama unamchukia Ruto, hama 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 kabisa, nenda upotele kabisa huko nje, nenda upotee kabisa, potea Kenya, hama kabisa, kwenda kabisa, blood fucking mjinga. Wewe kama unamchukia Ruto bana, Ruto si mtu wa kumchukia. Unamchukiaje? Maendeleo ambayo anafanya mzee, maendeleo ya kisasa, nyumba za kisasa. Wajua Mukuru kwa Njenga kule kulikuwa ghetto ghetto. Acha nikwambie ukweli, Mukuru kwa Njenga kulikuwa ghetto sana, kulikuwa na mageto ghetto kibao. Yaani watu walikuwa wanaishi maisha fukara fukara, maisha ya ghetto ghetto, mabati nini, maisha ya ufala ufala tu. Hivi leo ingia pale, nyumba za kisasa jamani, nyumba kubwa kubwa safi, nyumba yani ya ustaarabu. Hmm? Bana wewe mjinga mpumbavu nini? Tembea Kenya uangalie mahali Ruto amejenga manyumba za affordable house. Watu wanafurahiaje bana? Kwa hivyo ni mjinga mpumbavu ambao unamchukia President Ruto, mshenzi. Mimi nakutusi mshenzi mjinga. President Ruto ni wetu, twampenda na bado 2027 arudi. Kuna baadhi ya miradi ambayo atamalizia, uende ikawa ni barabara ama labda uende ikawa ni miradi za kwako pale. Unajua unaangalia tumbako, unaangalia tumbo, wewe fanya kazi, amka, pambana, tafuta pesa bana, tafuta pesa. Wacha kumchukia Ruto jia njaa. Njaa gani wewe? Kwani Ruto anakulisha? President Ruto anakulisha wewe mpumbavu? Tafuta pesa, amka, pambana, tia bidii. Wacha kusema bei ya chakula iko juu na wewe mwenyewe una pesa. Supermarket yenyewe ukiingia supermarket watu wamejaa sana. Watu supermarket wamepiga mlolongo kabisa, wanafanya shopping, wanafanya shopping. Wewe uko wapi? Hebu ukitaka kujua watu wana pesa, ingia supermarket. Wewe mjinga mpumbavu kwa idle pale, yani wewe kaza. Maisha ni magumu, Ruto must go, Ruto must go. Wewe mshenzi mpumbavu, amka, pambana, tumia ubongo kukula bana. Tumia ubongo kuishi, tumia ubongo kusurvive. Na hiyo ubongo ndio pesa. Mshenzi wewe, ati Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Wewe mpumbavu sana. Mimi nikiona mtu anasema Ruto must go, hata nikiwa na bunduki na kupiga bana, nikiwa na risasi na kulima, blood fucking, tafuteni pesa, tafuteni kazi na wache ujinga. Ruto 2027 tunamrudisha. Wamunyoro, endelea kupiga kelele na group yako hiyo, maanake nyinyi nyote ni maidolas, yani akili zenyu hazifanyi. Ukishakuwa impeached tu, ushakuwa impeached tu, wewe ni already, wewe ni takataka, wewe ni bure kabisa. Shenzi type, au nilishi bana. Mimi siku zote sifeki maisha. Mimi naitwa Ba Mkubwa bana.